Guys, breaking sad news. Milly Wa Doc is normal. I know most of you mnajua Milly Wa Doc ni a very famous TikToker kule TikTok and mnajua story yake. Pia ukitaka story yake hata kwa Tuko alikuwa kule like 5 months ago akapeana story yake, marriage yake vile ilikuwa toxic and what the ex-husband alifanyia mtoto wake. Now the dog. And hiyo ni kitu imeshtua watu wengi. A lot of people sahi they are, yani, hawa believe, hawaamini that Milly is normal. Na guys, let me tell you, it's like Milly alikuwa tu anajua tu ataenda, cause ukijaribu kufuatilia the latest videos alikuwa anafanya pale, in one of the videos alisema that kama nitaamka, kama nitakosa kuamka, mwenye atakuwa amenimaliza ni Doc. Hivyo ndo alisema. Right now watu wanasema that Doc atafutwe aseme ukweli kwenye uko. Ni nini amefanyia Milly ama ni nini kilifanyika? Because right now hatujui the cause of the death, so hatuwezi wekelea mtu ama kusema hivi na hivi. We are just waiting to confirm shida ni nini. Already the watu washa confirm. Pia nimeona Prince Mwiti, kitu ikisemwa na Mwiti of course inakuanga kitu real. So Mwiti ashasema that it is confirmed that Milly is normal. Ati normal is normal. So guys, siamini mimi. Yo, watu wanapasa aje? Ama TikTok kuna nini? Ni uchawi ya TikTok ama ni nini? Hii TikTok iko na maneno cause sijui mbona TikTok akikuja akuwe famous, akuwe mtu anajulikana, akuwe hivi na hivi, all of a sudden mnasikia ameenda. From last year tumekuwa tukipoteza TikTokers, na ni wale ma TikTokers wakubwa wakubwa. Right now Milly ameenda. But Milly alikuwa anasema vile anatishiwa, maisha yake iko hatarini, and hadi akasema that ashapanga watoto wake in case aende, yeye na watoto wake washawapanga. We, unajua nimeona hizi nini na nikabidi ni confirm kwanza kama ni ukweli before hata nifungue hii mdomo. Kuna kitu mbaya kufungua kamera kusema mtu amepass na upate ni fake news, so I had to confirm kila place nijue kama ni kweli Milly yuko, cause mimi nimeshtuka. Huyu ni mtu tulikuwa na yeye 5 months ago akiwa pale kwa Tuko akiexpose the toxicity in this man. Yo. Haki guys, what I would like to advise ladies. Najua yeah, anaweza kuwa na miaka kidogo, wewe uko na 30 ama 40, wewe ndio unaweza kuwa unajua maana ya ndoa, but guys, nikiwa hivi niko naweza advise mtu na imsaidie. Ndoa ikikushinda, toka kabisa na ukate kamba na huyo mtu kabisa, wachana na yeye, hata kata kamba, hata usishindange ukimwongelea ama ukimuexpose, just leave and go. Maybe hata hizo expose alifanya, maybe ndo zilifanya huyu jamaa amninai kushinda kusema sema that, oh, mkinipata si yuko ni Doc. So this guy akajua wewe, but hakuna right ya mtu kumaliza mwingine. Kila mtu akona right ya kuishi. So kila mtu sahii ameshtuka, watu hawaamini jamani. Na ni hizi tu ndoa, imagine. Ni hizi tu ndoa. Though si watu wote wabaya, kuna ndoa zinadumu, kuna watu wanaishi vizuri, kuna watu ni kama tu mfano wa kutuonyesha that marriage works. So yako ikikosa kuwork, usione ndoa zote ni mbaya. Kuna ya mtu yenye ina work kabisa and na feel ako comfortable. You know guys, juzi tulizika nani? Ni Nimo. Yani mwenye alicollapse. Yani guys, last year tukazika, alikuwa anaitwa huyu comedian Gatwiri.
Yo, our TikTokers are just wanaenda tu hivi. What is happening? What is happening, guys? Tunangoja tu tuambiwe the cause of death, tujue Milly amefanya nini. She was very beautiful. We, mimi hata sina maneno ya kuongea, niko tu nimeshtuka. Hey. Hebu mniambie kwa comment section kama mmeshtuka kama mimi, na kama huja subscribe, tafadhali subscribe, like this video na share, just share the video. And guys, turn on the notification bell ndio kila time nikipost YouTube atakunotify, utakuanga wa kwanza kuwatch videos. Changamkianga vitu ukiwa wa kwanza, cha kukuanga tu wa mwisho all the time, si ndio? And another thing, don't skip ads. Tusaidiane jamani, wa jamani. Ndio pia mimi nikipata video kama hizi nawaletea bila stress, ndio? Na bila kuchelewa. We, mimi hata chenye nafilia sasa ni watoi. Imagine hao watoto wote walikuwa naona chenye mamake ana go through. Right now she is no more. Huyo mtoto ataishi na hiyo kitu hadi lini? Huyo mtoto atakuwa aje? Huyo mtoto atakuwa aje? Unajua saa ingine nasemanga heri mtu mwenye hana mtoto, cause of course hao ni watoto wamekuwa wakiona chenye kinaendelea kwa mama yao. Right now she is no more. Mimi nahurumia tu watoto. Na tuharakishiwe tujue Milly amefanya nini. Cause wa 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 yo, kifo wewe ulitoka wapi? Maybe guys, huenda zile expose Milly alifanya aka expose huyu jamaa ni akumwekea, alimwekea lazima amalize. Kwa ukisikiza kwa kaklipu, kuna kaklipu amesema that mimi na feel like sitafika December. You see, tuko mwezi, tuko June. Tuko June sahi. So ni kama tu alikuwa anajua safari yangu tu iko hapa tu. Iko hapa tu kwa macho yangu. Right now she's no more. Guys, what's happening? Tuambiwe ukweli tujue ni nini imefanyikia Milly. So guys, tell me what you think about this video, and we just wait to confirmiwe the cause of the death. And oh my God, Miri, hata nakuita Miri, Milly, pumzika tu kwa amani. God ape familia yako peace, watoto wako wake nawaombea tu wenye watawachukua wawalee kwa upendo and everything. So guys, that is it. Wacha nifike hapo, tupatane tukijua the cause of death ya Milly. Bye.